Matayarisho ya mashindano ya shule za upili yamekamilika kwenye shule ya upili ya Bungoma ambayo itakuwa wenyeji wa mashindano ya handiboli na riadha itakayoandaliwa kuanzia hapo kesho. Samwel Oyondi na Kurunzi Viwanjani.
Akizungumza na kituo hiki, mwalimu anayesimamia michezo katika shule hiyo Bwana Felix Wekesa amesema kuwa matayarisho hayo yalikamilika hii leo kwa mafunzo kwa wakufunzi na waamuzi watakaosimamia mashindano hayo.
Our 2018 sporting activities by having the sporting clinic which ran from yesterday, that was Thursday, Friday. Tomorrow we'll be having our zonal finals in handball and athletics. The Bungoma South Zone, where we have the venue is Bungoma High School, we'll be having Kibabii High School, Bukembe, we have Musikoma, we have Sio Secondary School, we have Wamalagijana, Namasanda, Ranje, we have the schools like Samoya, Siloba, and many others. We have around 15 schools. Girls' school, we have Kanotunga, we have Baptist and others. It's very competitive, zonals, and we are hoping that we are going to do very well. As Bungoma High School, we are prepared.
Aidha, mwalimu huyo alisema kuwa shule hiyo imejitayarisha kutamba kwenye mashindano mwaka huu huku wakilenga ngazi ya kitaifa.
Tunaenda kuwa na mchezo wa raga wachezaji 15 kila upande. Tunaanzia sub county na sisi tunajiandaa katika hiyo sub county. Kuna shule mingi ambazo zinakuja ku participate pale. Tutakuwa na shule kama Kibabii High School, Bungoma High School, Kimugui High School, Bukembe Secondary School, Bukembe SEK. Then pia tuko na shule kutoka Sangalo na ingine Kimugui inaitwa Kimugui.
Maneno ya mwalimu huyo yalitiwa mkazo na mkufunzi wa raga pamoja na nahodha wa michezo ambao walisema wanatarajia kuwapiku wakinzani wao kwa kuwa wanatarajiwa pia kuwa wenyeji wa michezo ya kaunti ya Bungoma, hivyo basi kuwa na motisha ya kufanya vyema.
Na mchezo huu kila wakati tunapocheza sisi huwa washindi katika kiwango cha sub county. Sisi huchapa timu at least 70.
This time si tumejipanga kufika East Africa kwa sababu tuko na full, tuko trained, tuko fiti. Then nini ingine ni support tuko nayo from the school, tuko na coaches, tuko na matrainers. So this time we are ready to win and reach in East Africa. Yeah.
Mashindano haya yanatarajiwa kuanza hapo kesho kwa mechi za riadha na handiboli, huku magongo na raga zikianza siku ya Jumatano juma lijalo. Nikiripotia Kurunzi Viwanjani kutoka shule ya upili ya Bungoma, mimi ni Samwel Oyondi.